Makosa 28 ambayo hutakiwi kufanya kwenye maisha. Yapo makosa ambayo pengine kwa kutokujua ulifanya na yamekufanya unashindwa kufika viwango vile vikubwa vya mafanikio uliyokusudia. Na makosa hayo hutaki yajirudie kwako na hutaki mwingine akutane nayo. Katika makala hii inakuonyesha makosa hayo kwa wazi. Please subscribe channel yetu kama ni mara yako ya kwanza. Kutokuthubutu wakati una uwezo wa kuthubutu kufanya hicho unachotakiwa kukifanya na kikakupa mafanikio makubwa. Kutokujifunza elimu sahihi ya fedha na mafanikio mapema ni kosa ambalo ukilifanya utalijutia sana maishani baadaye. Kufanya biashara ambayo unahadithiwa inalipa na wakati wewe huijui na hujawahi kuifanya na unaingiza pesa za kutosha. Kuharibu mahusiano ya watu, aidha ya kibiashara au kimapenzi. Kuwa na marafiki ambao sio sahihi kwenye maisha. Kufanya maamuzi yasiyo sahihi kabla hujafikiria vya kutosha. Kuamini watu ambao hukustahili kuwaamini na ukaamua kuwaeleza kila kitu. Kujiachia sana kwa watu sio kuzuri. Kutokujua kwamba mtaji si pesa tu, hata uaminifu nao ni mtaji mzuri sana kama ukiutumia kwa uaminifu na uhakika mkubwa. Kuacha ulichokuwa ukikifanya na kuamua kukimbilia kwenye kitu kingine kipya, huko ni kupoteza nguvu bure. Ulichokuwa ukikifanya hakikufanikiwa na hicho kipya hakitafanikiwa pia. Kuanzisha biashara mpya na kuacha watu wasimamie na wewe ukiwa mbali ni kosa kubwa sana kibiashara. Kuanzisha mahusiano na mtu usiyemjua vizuri, halafu mwisho wa siku yule mtu anakuja kukupotezea muda na pesa zako bure. Kutumia pesa hovyo na kujikuta ukiwa kwenye madeni makubwa sana. Kuahirisha mambo kila wakati kwa kuamini muda upo, kumbe muda haupo. Kumwamini mtu kirahisi rahisi ambaye humjui, iwe kwa kuwasiliana naye au kuishi naye kwa ukaribu. Itaendelea, usikose sehemu ya pili. Badilisha fikra, badilisha maisha, Umakiniunahitajika. Please subscribe channel yetu.